Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya, kwa majina naitwa Alexander Jonas Barunguza, ni mwanafunzi wa shule ya taasisi ya sheria kwa vitendo Law School of Tanzania. Nilikuwa na kesi hapa na bado natarajia kuwa na kesi dhidi ya Law School of Tanzania, hasa kwa system wanaotumia katika usahihishaji wa mitihani. Ni kwamba kuna baadhi ya masomo ambayo niliomba nipate mitihani yake niweze kuona wapi nilikosea na hatua zingine ambazo ziliweza kufanyika kwenye rufaa yangu baadhi ya mitihani ambapo niliweza kunyimwa. Kwa hiyo sasa nikasema nitaiomba mahakama itoe oda ambazo itailazimisha taasisi iweze kutoa hiyo mitihani nipate kuweza kuiona, niweze kujua kwamba nilikosea wapi na niweze kujipanga na kuweza kujisahihisha zaidi. Kwa hiyo leo tulikuwa na kesi mbele ya Mheshimiwa Mgeta, mimi dhidi ya Law School na mwanasheria mkuu wa serikali. Ni kweli wote walikuja na ikasikilizwa upande wa serikali, walikuwa pia wakili wa serikali na mwakilishi pia kutoka kile chuo cha Law School of Tanzania, taasisi ya sheria kwa vitendo, ambaye alikuwa ni madam wangu, Madam Belinda. Kesi yetu ya msingi hapa ninaiomba mahakama iondoe gharama ili kusudi kwamba niweze kufaili judicial review, kufaili kesi dhidi ya Law School hasa kuchallenge ya appeal procedure iliyotumika katika kusahihisha mitihani yangu. Sasa kabla sijafaili shauri hilo, nimeomba mahakama iondoe hizo gharama. Kwa hiyo tumekuwa mbele ya Mheshimiwa Mgeta na upande wa pili wali raise objection, wakasema kwamba application iko I mean reference iko time barred, kwamba imefile nje ya muda, lakini na mimi nikasema nimefile ndani ya muda kwa mujibu wa electronic filing rules. Kwa hiyo mheshimiwa ameahirisha kesi mpaka kesho ambapo atatoa maamuzi au ruling. Kwa hiyo tunasubiria maamuzi siku ya kesho. Kwa hiyo mimi niwaondoe hofu wa Tanzania kwamba masuala kwamba lecturer au walimu wa taasisi zetu hizi za elimu ya juu kwamba ni miungu, hiyo concept sio sahihi. Ni watu wa kawaida na wanafanya makosa kama watu wengine, na pia sheria ipo kuhakikisha kwamba inatulinda na inahakikisha kwamba haki inaonekana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mahakama yetu, mahakama tukufu, High Court of United Republic of Tanzania itatenda haki katika hili. Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.